Usitamani hii dunia na vilivyomo ndani, maana hii dunia zitapita. Hii dunia ilipinga mwana wa Mungu Yesu Kristo. Faida gani tutaipata kama tunategemea hii dunia?
Dunia ni ya shida baba, dunia ni ya shida baba, dunia ni ya shida baba, tutaiacha. Dunia ni ya shida baba, dunia ni ya shida baba, dunia ni ya shida baba, tutaiacha. Wakwanja watakuwa wa mwisho, wa mwisho watakuwa wa kwanza. Dunia ni ya shida baba, tutaiacha. Wakwanja watakuwa wa mwisho, wa mwisho watakuwa wa kwanza. Dunia ni ya shida baba, tutaiacha. Tunaishi kwa neema, tunahesabiwa kwa neema, tuko hivyo kwa neema ya Bwana. Tunaishi kwa neema, tunahesabiwa kwa neema, tuko hivyo kwa neema ya Bwana. Dunia ni ya shida baba, dunia ni ya shida baba, dunia ni ya shida baba, tutaiacha. Dunia ni ya shida baba, dunia ni ya shida baba, dunia ni ya shida baba, tutaiacha. Wakwanja watakuwa wa mwisho, wa mwisho watakuwa wa kwanza. Dunia ni ya shida baba, tutaiacha. Wakwanja watakuwa wa mwisho, wa mwisho watakuwa wa kwanza. Dunia ni ya shida baba, tutaiacha. Tunaishi kwa neema, tunahesabiwa kwa neema, tuko hivyo kwa neema ya Bwana. Tunaishi kwa neema, tunahesabiwa kwa neema, tuko hivyo kwa neema ya Bwana.
Mtu yule anayetegemea dunia, mapenzi ya Baba hawezi kuwa ndani yake. Wapendwa, dunia inalewalewa. Wapendwa, dunia inayumbayumba. Wapendwa, dunia tusiyatamani. Wapendwa, dunia inatikisika. Wapendwa, dunia tusiyatamani. Waliojulikana na kuheshimiwa, waliojulikana na kuheshimiwa, waliosoma sana na kuheshimiwa, waliotajirika na kuheshimiwa, waliojulikana sana na kuheshimiwa. Wako wapi? Dunia imewapoteza. Wako wapi? Dunia imewangamiza. Wako wapi? Dunia inawapoteza. Usitamani dunia na vilivyomo ndani. Usitamani dunia na vilivyomo ndani. Usitamani dunia, fate Yesu.
Mwisho wa dunia, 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 mwisho wa dunia. Itakuwa makapi makavu baba, itakuwa makapi
Wapi watu ambao waliotegemea dunia? Wako wapi? Dunia inawaangamizwa, dunia inawapotezwa, dunia inawatupa mbali na hawako tena. Kwa hivyo nasema tegemea Yesu Kristo, mwenye nguvu, mwenye uwezo, atakupeleka kwa uzima wa milele. Amen.